Amesema Bwana mwenyewe. Hebu sema amen kubwa. Amen. Tukae. Bado na dakika 15 ambazo nataka kusema itakuwaje hayatokee. Itakuwaje? Nini ufanye mwana wa Mungu? Umehubiriwa mno, umeambiwa sana, lakini mimi sijaja kukuhubiria tu, nimekuletea habari za kufunguliwa kwako. Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wale wote waliovunjika moyo. Nataka nikwambie na kutia moyo, Mungu wetu anaheshimu hata senti 10 yako, lakini usiwe na elfu ukatoa 5, ukatoa 3, ukatoa 2. Mungu aonaye sirini anajua unakwenda kuteka nyara mwaka huu. Sema amen. Sema amen kubwa. Tuone itakuwaje, tufanye nini tupate kumiliki. Vigezo. Tufungue Kumbukumbu ya Torati na nenda kidogo tu tutakuwa tunaondoka, lakini nataka nikwambie hili somo tutalitendea haki. Amen. Amen. Nani anaamini atamiliki mwaka huu? Haleluya. Haleluya. Niliwaambia nilipotaka kuwa mbunge sikwenda na story, sikufunga tu, niliondoka na kitu mkononi, na Mungu akanikamatisha jimbo la Nkenge na nikawa mbunge. Amen. Sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 18 inasema, na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi. Hukumu manake ni neno la Mungu. Amen. Ni ushauri, na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atatimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda. Ampendaye hawezi kumlaza njaa, na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako. Una haki ya kudai watoto wako kama wako ndivyo sivyo. Utamkumbusha Bwana. Na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa, ataubariki, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliye tasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Sikiliza tatizo la watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema utakapozishika na kuzisikia na kutenda, utakapozishika hukumu, hapo ndo mtihani ya mteule. Oh, nikikuuliza labda Matendo sura ya 5, kuna mtu anaweza akaenda mwanzo mpaka mwisho amelishika neno. Kuna mwingine yuko hapa ananisikiliza vizuri, hajawahi kukosa hata siku moja, lakini inapokuja kwenye kutenda, inapokuja kwenye kufanya, hapo ndo tunashindwa. Tunasikiliza vizuri sana ibada, maandiko tunasikiliza. Uongo kweli? Wengine wamenisikiliza tangu Jumapili, wengine tukiwa kwenye maombi unalandaliza mistari. Yohana 5, Mungu inasema mstari wa ngapi? Unafanya vizuri, lakini ikija kwenye kutenda, kulitenda neno, kuamua kusacrifice, kujitoa kumfanyia Mungu, inakuwa shida. Tumepasi mitihani vipindi vingapi?
Kama una F utaenda form 5. Kombi ita balance. Wasomi mpo. Kama unachukua sayansi, biology A, physics A, math 0, chemistry, physics na biology. Okay. Chemistry A, physics A, biology F. Utakwenda kwenye form 5 science. Mungu anasema hicho ndo kigezo cha kubarikiwa, ndo kigezo cha kufanikiwa. Utapataje kujua? Ndo nakwambia, ili ubarikiwe, ukizishika hukumu za Mungu, ukasikiliza, ukatenda, kubarikiwa ni lazima. Wateule tumepata neema ya kusikiliza vizuri vizuri kabisa, kulishika neno hatuna shida, kulitendea kazi. Oh. Oh. Anakula hela yetu huyu, anasema tu anataka kula. Kwani sadaka lazima? Jamani, imagine naweza kufundisha mwezi mzima na nisirudie neno. Nimesharudia neno leo la tulilo nikawasomea tena, na bado tukiamua kupiga mwezi hapa tutaongelea sadaka mpaka siku 30. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu mpaka anawatoa wana wa Israeli kwa Misri, anasema mwambie hawaruhusu mtoke mwende jangwani kunitolea dhabihu. Yaani mtu uko kanisani hapa hujawahi kutoa malimbuko hata siku moja. Hata ukakimbia hapa ukaenda wapi, ngoma ni ile ile. Yohana 5 haitabadilika iwe Yohana 11. Labda utaenda useme niende kule nihubiriwe vinginevyo, Yohana 5 itakuwa 20. Mstari ni ule ule. Kama Mungu amesema ukishika, ukasikiliza, ukatenda, hawezi geuka neno lake. Na huwezi kutenda akakuacha kama ulivyo. Amen. Amen. Kuna watu hapa hajawahi hata kuomba gari. Anaangalia akaunti na 20,000, anaona aibu mbele za Mungu. Hivi unaona hata mbele za Mungu aibu? Yesu amesema ni fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa unaonaje aibu kuomba gari? Lakini ukienda mikono mitupu asikii, you need a password. Si ndio? Unahitaji nini? Aya, tunamaliza tu. Wangapi mmeshika neno la Mungu? Wangapi mnalisikiliza? Wangapi mnatenda? Pigie Mungu makofi, kumbe mnatenda. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nao uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na miti na mikomanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Sijui mmenielewa vizuri. Shida hapa ni kushika maneno na kuyafanyia kazi tu.
Hapa tulipo nataka nikwambie tunakwenda kuishi kwenye nchi nzuri. Bwana asifiwe sana. Mimi kabla sijajenga nyumba, acha niwaambie. Niliwaambia kidogo, sijui. Niwaambia kidogo nilipewa kiwanja. Kiwanja kinastahili milioni ngapi, nikauza, kajenga nyumba. Amen. Tukajenga nyumba. Na hiyo nilimshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa imeuzwa nyumba ya mume wangu ya ujana wake kwa kunisaidia deni. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikutie moyo, hakuna mtu alikuwa na maisha magumu hapo nyuma kama mimi. Nashuhudia hili liwa linanigusa sana. Nikiwa niko si niliugua, nimewaishia la saba hapo, nikaja nikawa sikupasi, lakini walimu wakadeclare mpaka wizarani kwamba I'm intelligent. Wakaenda mpaka wizarani, mpaka serikali ikanipeleka shule ya bure ya serikali. Sikupasi, sawa, lakini walimu wangu kwa kuniamini na uwezo nilikuwa nao waliapili, serikali ikanipeleka shule ya serikali ya Arusha Sekondari. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sikiliza, unawezekana unapita kwenye shida, huwezi kunifikia mimi. Nikiwa form 2, babangu tulikuwa tuko watoto, yani babangu mimi hakuwa na uwezo hapo alipo. Kuna wakati sikuashuhudia, tulikuwa juu sana tukashuka sana. Kwa hiyo nikaenda kuishi na babangu mdogo. Sasa babangu mdogo siku moja ikatokea tu nikavaa miwani ya dadangu, sunglass. Si tuko wasichana na nini, ikaonekana kama nimeiba. Nikaambiwa nimeiba. Kwa hiyo baba mdogo akanifukuza nikiwa form 2. Aliponifukuza tukawa ana harusi ya kijana wake kule kijijini. Kwa hiyo tukaenda ukoo mzima, na baba yetu alikuwa mtu mkubwa, Commonwealth Regional Secretary wa Central and East Africa. Magari tulikuwa tunaishi kule yameandikwa CD, lakini mimi ni babangu mdogo. Sasa akasema kuanzia leo akanikezi, siwezi kuendelea kukaa naye. Basi tukarudi nyumbani, tukiwa kwenye shughuli ya mtoto wake, akaita ukoo wote. Unasema ukoo wetu, akatangaza mimi mwizi. Akasema kwa hiyo kakangu aka katoto siwezi kurudi nako, ukitaka nirudi naye atakaa servant quarter, atakinga chakula kama mbwa. Baba akasema kuliko abaki, siaenda akinge tu kama mbwa. Alikuwepo mtoto wa babangu mdogo, akaja jioni, tukatoka kwake tukarudi nyumbani. Najiandaa kuja Arusha nikinge kachakula kama mbwa. Kaka yangu mtoto wa baba mdogo akaja kumwambia baba, haiwezekani Assumpta akaenda kukinga chakula kama mbwa, abaki ataolewaga tu. Nataka nikwambie, hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Hata uwepo nani, hamna anayeweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Basi nami nalia, napenda shule. Kumbuka huku nimepigwa, nililemaa, niliteswa. Sasa niko form 2, bado shetani anatafuta kuharibu life yangu. Tuko nyumbani, kaka jioni akaja, baba akasema nimekuelewa. Kwa hiyo akasema basi baki utaolewa. Usiku nikalia karibu nife. Babangu akaona uchungu akasema tufanyeje? Kaka akamwendea akamwambia tutafute hata uhamisho. Wana wa Mungu, ni nauli hapo tumefilisika, hatuna hela. Nauli ya kunitoa pale kunipeleka Arusha ngumu.
Sasa babangu mdogo alikuwa anakaa Sengerema, akasema kesho narudi. Ukoo wote umesikia mimi mwizi, kisa nimevaa miwani. Basi nikiwa nataka nikujenge, sijui ni sawa. Nikiwa nyumbani, pick up zile stout nyuma aina turubai, utoke na vumbi la Kagera mpaka Sengerema huko nyuma. Niambie nilikuwa navuta hewa gani? Nilifika kama pusi sio pusi, lakini najua Mungu anayo destiny yangu. Niko pale kwake, akasema tunafanyaje? Natakiwa kwenda Arusha. Akanipakizia hapo, nikaja kwenye meli, nikaja hapa, nikapanda train. Train third class, njia hela ya kula njiani sina. Sina hela ya kula. Lakini I'm fighting for my life, for my future. Nikaingia kwenye meli, nina kikapu wala sina hata sanduku. Yuko Mungu aliye na kitu chako, wala usikate tamaa. Kaingia kwenye train, mtoto wa form 2. Kufika kwenye train, kafika Dar, kuwepo shemeji yangu, kanipeleka kwenye basi, nikaelekea Arusha. Sasa kule Arusha sifikii kwake baba mdogo, kwa sababu anasema mwizi. Kwa hiyo wakanifikishia kwa mtu. Huyo mtu anampigia babangu simu. Ninaye Assumpta hapa amefuata kihamisho. Akasema ako ni kamalaya, nimetoka kwenye wizi naitwa malaya. Kwa sababu aliambiwa nakuja, sikwenda moja kwa moja kwake. Kwa hiyo anajua nimelala kwa wanaume. Akasema sitoi sahihi ya kuhamishwa. Kwa hiyo na mwalimu mkuu akaninyima uhamisho. Nikasafiri kuja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, shemeji yangu alikuwa na akili smart sana. Akasema Assumpta, twende kwa waziri, lakini utaingia mwenyewe, mtoto wa form 2. Nikaenda nikakaa kwenye ubao pale nje, kulikuwepo ubao kwa waziri wa elimu. Nimekaa kwenye ubao, watu wanaingia na kutoka. Sina uelewa kwamba nimuulize sekretari, niulize nini. Baadaye akatoka akasema, wewe mtoto, mbona uko hapa saa nyingi? Akasema nataka kumuona waziri. Waziri? Mtoto wa form 2 anataka kumuona waziri. Waziri? Kidogo machozi akanitoka. Hivyo nimekaa, waziri akatokea. Nikasema waziri. Akashangaa. Mtoto nalia, haya njoo binti njoo, una shida gani? Kaambia mimi, nikampa story na nilivyofukuzwa. Bwana sasa. Akasema mwalimu, koroga zile simu za kukoroga. Akampigia mwalimu mkuu wetu wa Bwiruge wa Arusha Seki. Akamwambia hapa kuna binti anaitwa Assumpta hivi na hivi, kwa nini umemsikiliza matatizo yake? Akasema hapana, baba yake mdogo amesema ako ni kamalaya. Akamuuliza, umemsikiliza? Unajua kama yule ni babake au sio babake? Unajua tatizo lake? Mwalimu akajiumauma, akasema pale pale, nakwambia mpe uhamisho, lete taarifa zake, nimempatia shule nyingine Bwiru Girls na atasoma kama alivyokuwa anasoma shule ya Arusha Seki. Mpigie Yesu makofi. Mwana wa Mungu, hakuna anayeweza kuzuia destiny ya maisha yako. Mimi nikaitwa kezi, nikaitwa kamalaya, nikaitwa chochote. Na anayeniita hivyo ni babangu mdogo, lakini aliyekuwa anamtumia ni adui wa maisha yangu. Lakini kwa sababu Mungu alijua ataniketisha na wafalme, hakuna yeyote aliyebadilisha kusudi la Mungu. Nakwambia hili neno, haijalishi leo unapita katika tabu gani, yuko Mungu anayejua kesho yako, yuko Mungu anayejua anakokupeleka. Haijalishi watu wanakuita mwizi, watu wanakuita nini. Mimi Ni hostess wa rais. Mimi niliyeitwa mwizi nikawa mbunge. Mimi niliyekuwa nisiende shule nikawa DC. Nataka nikwambie mpango wa Mungu juu ya maisha yako hakuna anayeweza kuubadilisha, Mungu tu. Hayo unayopitia ni kukutengeneza. Hayo unayopitia yamkini nilipita ili siku moja nikushuhudie, ujengwe, usonge mbele, umuone Mungu alivyo mwema na alivyo mzuri. Hiyo niko form 2. Mtoto wa form 2 leo bado anabebwa na gari kutoka Bukoba kwenye pickup mpaka Sengerema. Hewa unavuta, unakula vumbi. Lakini siku moja mtu mmoja, Mungu alijua siku moja nitakuwepo Ikulu na kumhudumia rais. Sema amen. Sema amen kubwa. Sema amen sana. Leo tunavyoongea binti yake ndiye anakaa servant quarter. Leo tunavyoongea binti yake ndo hana pa kukaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yuko Mungu aliyekamata maisha yako. Using'ang'ane na watu, usiangalie anayekubeza, usiangalie anayekucheka. Yule aliyeitwa mwizi leo anasimama na kuhubiri Injili na watu wanaokolewa, wanamjua Kristo kama Bwana. Hebu mpigie Mungu wangu makofi. Form 2 ina maana nikasoma nusu. Form 3 nikasoma nusu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wanasema Mungu unanipenda sana. Unanipenda. Ninaambiwa nikinge chakula kama mbwa kweli. Kisa yeye ni tajiri. Kisa yeye ana uwezo. Lakini wana wa Israeli wakati wanatoka Misri waliteka nyara. Sema amen. Huko unakopita Mungu amekuandalia magumu ili mbele umuone Mungu alivyo wa tofauti na wanadamu. Sema amen nzuri kwa Bwana. Nisaidie kumshukuru Mungu kwa namna alivyonisaidia. Bwana asifiwe sana. Vigezo vya kubarikiwa ni kulishika neno la Mungu. Vigezo vya kubarikiwa ni vya kujikana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Soma mstari wa mwisho ili tuondoke. Siku moja nilikuwa natoka nimeenda Misri, nimeenda Dubai, nikanunua kanzu nzuri, kanunua viatu vizuri, nikampelekea babangu mdogo aliyeniita mwizi. Aliyeniita mwizi. Kisa nimevaa miwani ya mtoto wake. Sawa Bwana, simama juu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wakifanikiwa wanaacha hata kuja kanisani. Watu wengine wakifanikiwa hawawezi kuwasaidia wengine. Watu wengine wakifanikiwa wanajiona ni nguvu yao. Lakini Mungu sio muongo hata atahadharishe mtu. Hapa kuna watu mnakwenda kutoka haijawahi kutokea, sema amen. Lakini Mungu anakutahadharisha usije ukajivuna. Usije. Umeona mimi nimekueleza nilikotoka. Amen. Sitaki unione niko hivi unadhani niko hivi hivi. Niko hivi lakini nimepita. Wewe ulishaitwa mwizi. Wewe ulishakatishwa shule. Alichokuwa adui anatafuta nikatishwe shule niwe wayai. Lakini atukuzwe Mungu aishivyo. Kusudi la Mungu kwangu limesimama. Leo nahubiri Injili. Sema amen. Ni kazi kubwa kuliko hata ukuu wa wilaya. Ni kazi kubwa kuliko hata ubunge. Kuhakikisha nimempata mtu mmoja akaamini.
Na akaingia mbinguni, sio mchezo. Sema amen kubwa. Chukua sadaka yako tena, na naomba nikwambie, wewe uumie, ukasirike, ufanye nini, nitakwambia lazima Jumapili tutoe sadaka ya kumiliki. Umenielewa? Kuna watu wanaofundisha hawawatii kwenye practical. Mimi nataka Jumapili lazima tutoe sadaka ya kumiliki. Nasema mkiyasikiliza mkayashika na ku. Sasa mimi nikitoka sijui kama mtafanya. Kwa hiyo mtafanya nikiwepo hapa. Na nataka nikwambie ibada ya Jumapili hujawahi kuiona tangu umezaliwa. Sema amen. Kuna nguvu ya kubarikiwa itashuka hujawahi kuona. Na hata hiyo sadaka ya kuweka kwenye hiyo bahasha hutajua imetoka wapi, maana Mungu atafungua milango. Kama Yona aliongea tu akafunguliwa, sembuse wewe utakayeleta sadaka. Utamwambia Mungu nipe cha kutoa. Sema amen. Chukua sadaka yako hiyo ndogo ya sasa hivi. Niombe tu ili najua principle ya